Karibu sana Auntie. Kwa ambaye unamsikiza Auntie Sadaka leo kwa mara ya kwanza au unamtazama kwa mara ya kwanza, huyu ni mwana saikolojia, miongoni mwa wanasaikolojia mahodari tulionao hapa Tanzania.
Asante.
Hivi Auntie Sadaka ni real name ndo kwenye passport?
Mshukuru Mungu. No, kwenye passport ni Sadaka Ahmad Gandhi. Lakini wakati naanza ninachokifanya 2003 nilianza na familia. Watoto wa jamaa wa karibu wakawa wanakuja na marafiki zao.
Yeah.
Nilikuwa nakuwa na youth camp. Kwa hiyo walivyokuwa wanakuja, kwa naambia basi fulani njoo na marafiki zako, njoo na marafiki zako, njoo na marafiki zako. Kwa hiyo wale wote wakikutana, wale ambao ni wa kwangu wamezoea kuniita auntie.
Yeah.
Kwa hiyo kuanzia hapo ndo ikaanza auntie, auntie, auntie Sadaka, auntie Sadaka, auntie Sadaka. As I'm speaking now, it has become a brand name.
Yeah.
Yeah.
Lakini limetoka basically kwa watoto.
Auntie Sadaka.
Yeah.
Nice.
Kwa mfano sasa hivi kwenye mjini ni jambo la kawaida sana kwa kukuta wanaume kwenye conversation, tena conversation ndefu sana, wanalalamika kwamba wanawake wanaomba hela sana. Au pia kwa mfano kuna jamaa mmoja alikuwa analalamika juzi akisema alikutana na mwanamke mmoja na haikuchukua hata wiki mbili mwanamke akaomba pesa.
Nasema hivyo, kuna mtu ashaenda first date na tin number, na ile namba, control number kulipia ada shule.
Ya kulipia ada shule.
Na ni first date.
Yeah. Kwa hiyo hiyo pia watu wanaiwaza sana, inawaumiza. Sometimes mtu anaona kama okay, nimempenda huyu msichana lakini mbona kama yeye ametaka hela kwanza. Na huyo jamaa alikuwa anasema hakuwa hajakutana kimapenzi na huyo mwanamke bado wakati anaomba hiyo pesa. Saikolojia inaweza kusaidia kivyovyote hapo?
Yaani kwanza narudi kwenye the base. Self love. Self love. Ni kujipenda na kujithamini wewe mwenyewe. Kwa sababu huyu binti angejikubali yeye kwamba sina pesa, lakini huyu ndo anayestahili kunipa pesa. Pesa nakuja na control number ya kulipa ada. Huyu hana jukumu la kulipa namba ya ada yangu. Ni ukweli ni kwamba kukosa self awareness. Nani anastahili kunilipia? Nani anastahili kunisomesha? Ni mzazi wangu na mlezi wangu, sio mpenzi. Hiki kila nikikisema huwa napigwa mawe, lakini ndo ukweli. Kodi ya nyumba, mi natakiwa kuishi kwetu, natakiwa kuishi kwenye roof ya babangu na mamangu au walezi wangu.
Ya nyumba.
Huyu naye mwambia nilipie kodi, kodi yangu mimi inamhusu nini huyo?
Si ananisaidia jamani.
Frida, yani nitawagomea kila siku na kila siku mtanisulubu. Sio kweli. Kama ulikuwa unajua huna uwezo wa kujilipia kodi, ungebaki kwa baba na mama. Au baba na mama wangetafuta namna ya wewe kuishi Dar es Salaam. Huwezi kujilipia kodi.
Natokea familia.
Na sio kumtegemea mwanaume.
Yaani niwaambie Millard, Vido, nyie hamjapata watoto bado. Sawa. Subiri upate mtoto, upate mtoto wa kike, alafu usikie anatunzwa na mwanamume mwenzako akiwa anafanyiwa vitendo ambavyo havieleweki.
Okay,
Alafu ndio utajua inauma kiasi gani. Naomba nikwambie, mwanamume yoyote mwenye akili hawezi kukubali kuona mtoto wake analipiwa kodi kuhalalisha mahali pa yule mwanamume kuja kulala. Ni matusi makubwa sana.
Kwenye situation kwa mfano, unaweza kukuta kuna mtoto wa kike anasomeshwa chuo na wazazi wake. Wazazi wanalipa ada kila kitu vizuri na wanajua mtoto wao anakaa hostel. Lakini ametoka hostel
Ametoka.
Ili apate nafasi nzuri ya nyinyi kuonana sasa.
ili apate nafasi nzuri, yeah.
Anakutengenezea mazingira baby ili tuwe tunaonana, kwa nini mimi sikae hostel chumba cha nje?
Na pengine anaona labda hostel, unajua sometimes vitu vya umma ama vya taasisi huwaga vinakuwa na standard zake. Labda standard ya chakula sio kizuri, standard ya sehemu ya kulala sio nzuri.
Hata limitation kwamba saa 6 usiku geti linafungwa.
So na limitations. Yeah.
Narudi pale pale. Ni kukosa kujitambua na kujielewa wewe. Ile hostel ndio uwezo wa babako na mamako.
Wow.
Okay, hiyo ni hostel. Ngoja, hapo ni kwenye hostel. Mimi natokea, sio kila mtu anafanikiwa kutokea kwenye familia ambayo baba na mama wanaweza wakawa msaada kwenye maisha yake. Natokea kwenye familia ambayo ni ya shida. Hata hiyo hostel na nini, unakuta kuna malipo labda ya mkopo au nini. Hata hiyo hostel sijakaa vizuri yani. Naweza nikafukuzwa kesho kutwa. Finally amekuja huyu jamaa hapa akasema anaweza kunisaidia na kunilipia kodi. Sitaki kumuomba inayofuata.
Hapana, hapana, hapana.
Sasa nitamuomba nani Aunty Sadaka?
Hapana, hapana Frida. Yaani unapojipenda wewe, unakubali, unajua kabisa kwamba hii ndiyo hali yangu, alafu unaikubali. Problem kubwa tulionayo sasa hivi ni kwamba vijana wangu hamkubali the status quo.
Ba huyu ni boyfriend wangu.
Ni boyfriend wako kwa ruhusa ya nani? Kwa nini mnatutukana wazazi?
Ah, okay. So hataki kuwa na boyfriend.
Okay.
Unajua, ngoja niwaambie kitu. Millard, imekuwa ni bahati mbaya sana. Uchafu na upumbavu umehalalishwa kuwa sawa.
Okay.
Umeona? Na ndio pia ni sababu ya mimi kupiga kelele on Valentine. Uchafu na upumbavu umehalalishwa kuwa sawa. Binti anaona sifa kwamba analipiwa hostel au analipiwa kodi ya nyumba na boyfriend. Are you for real? Kweli babako akijua yuko kule Malangali Iringa, anajua unaishi Dar es Salaam au unaishi mji wowote mwingine, kwa kodi inayolipwa na mwanamume ambaye amehalalisha kuja kulala in your bed, in your room every single night, will he be happy? Babako atakuwa na raha?
Anaona amepunguziwa mzigo. Huo boyfriend wako ana uwezo.
No.
So to see
Wanaume, na ndio hili ndo tatizo jingine kubwa sana. Wanaume kukimbia majukumu. Hautaki kuuliza maswali mengi kwa sababu binti amekupunguzia jukumu, amekupunguzia gharama. Lakini ndani ya roho yako unajua kabisa unamcompromise mtoto wako. Failure ya kina baba kuchukua, kubeba majukumu sawa sawa na kuwa wa kweli na nafsi zao, kwa sababu we lack self love.
Kitu kikubwa.
Okay.
Tuna boyfriend.
Umeongea vizuri. Kabla hujatoka hapo kwenye hiyo conversation ya mwanaume kuomba pesa na mwanamke. Umezungumzia kwa mwanamke kwamba anatakiwa kujitambua, anatakiwa kujua huyu sio mtu ambaye atakuwa kumlipia.
Mimi mwenyewe hapo sijapamaliza hapo pakujitambua kwa mwanamke.
Hapo tutarudi hata wewe sio pale.
Hapo tutarudi.
Lakini mwanaume sasa anatakiwa kuchukua hatua gani pale ambapo situation kama hiyo imemtokea?
Okay. Kwa sababu mwanamme pia hajitambui. Na bahati mbaya hajui sera ya kumweka mwanamke kwake. Sera yake ni pesa. Hana communication skills zinazomfanya aweze kujieleza kwa mwanamke. Vijana wangu wa siku hizi hamjui kurondea rondea wapenzi wenu, hamjui
Hello.
Kurondea ndo?
ile kutongoza, kufuatilia, yani kujisemesha, kumfanya mwanamke ajisikie mwanamke.
Mwaga sera.
Sio kwamba tu hamna muda, hamjui.
Wanawake wenyewe kwa
Kweli nakwambia, mi nakumbuka Mama Gertrude Mongella alisema inabidi tuwafanye vijana, tuwafundishe namna ya kutongoza. Ni kweli. Sasa kwa sababu huna mi nasikitika sana mnaposema wanawake hawana cha kutoa zaidi ya sex. Jiangalieni wanaume, mkishatoa pesa zenu, what else do you have cha kumfanya mwanamke ajisikie mwanamke?
What's next?
Okay.
Sasa tumefika kwenye hiyo position kwamba wote tuko confused, hatujui tunachotaka, hatujui cha kutoa. Tumefanya mapenzi kuwa barter trade. Nipe nikupe. Utanipa sex, nitakupa hela. Na nitakunyong'onyeza, nitakuabuse, nitakunyanyasa mpaka ujisahau kwamba kuna mahali unahitaji uhuru wako. Nitakaa na wewe, nitakupiga, nitakwambia maneno ya dharau, na bado utaning'ang'ania kwa sababu unaamini mimi ndio namaliza shida zako.
Sad.
Nitafanya ninachotaka kwa sababu Kwangu mimi wewe ni powerless. Nitakupeleka vile mimi ninavyotaka. Na bahati mbaya kwenye hizi relationship wa pande zote mbili tunaishi kwenye mapenzi yenye sumu sana. Very toxic. Alafu wote tunajiona tuko mapenzini tu, tuna enjoy ujinga. Lakini kama kweli unajipenda, huwezi kukubali kuishi kwenye nani toxic relationship. Huwezi. Utagundua kwamba hapa nanyanyaswa, hapa nafanyiwa nisivyostahili. Lakini kwa sababu thamani yako wewe kama wewe kwanza haipo. Kwa hiyo hata mtu akikufanyia vibaya, sometimes mpaka unadiriki kusema I deserve the treatment, kwa sababu kwanza hata huko kwetu narudi naenda wapi?
Very sad.
Kwa hiyo mwanaume hapo sasa inabidi afanyaje?
Mwanamume,
Solution.
The solution ni wanaume kujifunza to be real man. Wabebe that aura of manhood. Awe na power ya wanaume ya kuweza kumsemesha vizuri binti. Awe na uwezo wa kunyenyekea kwa anayempenda. That's love.
Okay. Hapo sasa kuna wanaume unakuta kwenye, yani hiyo ya kuombwa pesa ni tayari ashaingia kwa, ameshakubaliwa. Sio mambo ya kumwaga sera tena hapo. Yani ameshakubaliwa.
Yani Millard, kama mtu aliombwa hela on the first relationship, kuna wajinga wengi, afadhali hata huyo rafiki yako alishtuka. Kuna wajinga wengine akiombwa pesa ile mara ya kwanza anajua nimeshapata, hajiulizi swali jingine kwa sababu alichokuwa anakitaka kimesharahisishwa, yani kimetolewa stand, kimeletwa moja kwa moja chumbani, hakikupiga hata hodi kuingia sitting room kwanza. Kilitoka stand kikaja moja kwa moja. Kwa hiyo wao wanavyofanyiwa urahisi kwa binti kutaka apewe pesa, kwa mwanamme ambaye ni dhaifu, hana skili ya kumaintain mwanamke, pesa ni rahisi sana kutoa. Na ndio sababu ile skill ya kumaintain, nyie mnaona it's a hard job, mnaona ni kazi ngumu. Ili kurahisisha, wacha nitoe pesa nimfunge mdomo.
Kwa hiyo Aunty Sadaka, kama sijakosea, ninavyojaribu kukuelewa, hawa wanaume wasitoe hela, ndio unachokisema.
Ninachosema ni hivi, wanaume watoe mapenzi, wakitoa pesa watatoa kwa hiari yao.
Na mapenzi sio sex.
Mapenzi sio sex, vido.
Kwa hiyo sasa Aunty Sadaka, mimi nina tatizo hapo jamani, limenikuta.
Ama mwanamke anapaswa kabla hajaomba hela anatakiwa kupata nini kwa mwanaume ambaye
Kwani maybe yeah, mtu
Mwanamke kabla hujapewa pesa ni kwanza uhakikishiwe thamani yako kwenye that relationship.
Okay.
Kwenye ile relationship ni lazima uwe na uwezo wa kusema ndio na hapana kwenye vitu vinavyoendelea kwenye ile relationship.
Okay.
Ni rahisi binti anakulalamikia, anti, yani mimi nakwambia na huyu kijana lakini ananiomba kinyume cha maumbile, nifanyeje? Huwa anauliza, is that a question to ask me? Umeona? Umenielewa? Kwa sababu hajakupa thamani na wewe umekubali, kwa hiyo chochote anachokuambia utakikubali. Hapana Frida, ni lazima tuweke msingi wa thamani yangu, my body, my heart, it's my property. Ndio sababu nasema you have to own mapenzi. Bila ownership, kujilipua na kuwa Alshabab kwa nafsi yako ni rahisi sana.
Okay.
Okay.
Sasa bahati mbaya, mabinti zangu wa sasa hivi wakianza kupelekwa hayo mapenzi ninayoyasema mimi, wanaona hawafanyiwi sawa. Mbona haniombi seksi? Kwa sababu yeye kichwani kwake anaamini kupewa seksi ndio highest level ya kupendwa, which is not true. Kwa wanaume hiyo ngono ni petroli ndani ya gari. Kuna tofauti kubwa sana ya kufanya sex na ku make love.
Unapofanya sex ni wanaume wana flex muscles na kutoa stress ndani ya mwili wao. When a man is making love to you, na mwanamke anapo make love kwa mwanamume, anatengeneza connection, the heartfelt connection. I belong to this person. Hatufanyi sex as a love making ili sisi tuweze kukua strong. We are making love kwa sababu tunataka kutengeneza intimacy, tunataka kutengeneza udambwi udambwi wa mapenzi kati yetu. You look at me, I look at you, love and loving sign. Yani we can talk through, tunatazamana. Unanielewa? We can make love, tunaona raha ya maisha bila hata kuingiliana. Sawa? Utakapofika kwenye that level, pale ndio you're making love. Lakini kuchu kuchu kuchu, boom bam, tumemaliza. Haya, I don't wish for that. I don't.
Yeah.